Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kunako dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 12 ligi kuu ya NBC. Fahamu klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata katika mchezo huu wa raundi ya 12 dhidi ya Mtibwa Sugar, bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika dakika ya 40 klabu ya soka ya Yanga waliweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju huu ukaweza kupigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuscore bao safi, bao ambalo liliweza kuitanguliza Yanga katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaweza kurudi na moto ule ule, na tunashuhudia katika dakika 61 Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na ni bao lake la tisa kunako kampeni ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC. Lakini dakika 76 Kennedy Musonda ameweza kufunga moja ya goli bora sana mara baada ya kusetiwa mpira wa kichwa na Jesus Ducapel Moloko. Dakika hiyo ya 76 Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu. Lakini dakika ya 83 Skudu Mailasla Makudubela akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la nne na ni bao lake la kwanza mchezaji huyu ambaye alisajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Sefu Karie akaweza kuiandikia bao la kufutia machozi klabu ya soka Mtibwa Sugar, moja kati ya mabao bora sana ambayo yameweza kufungwa siku ya leo, goli ambalo Seif Karie aliweza kumchungulia golikipa Djigui Diarra, alikuwa ametoka nje ya eneo lake na kuweza kuupiga mpira ule ambao uliweza kuzama wavuni na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Mtibwa kupata bao la kufutia machozi. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunashuhudia kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga wapo katika nafasi ya pili katika mechi zao 10 ambazo wamecheza, wana alama 27. Ikumbuko Yanga wameshinda mechi 9 wakidraw mchezo mmoja, lakini mahasimu wao Simba wapo katika nafasi ya tatu, mechi 9 ambazo wamecheza wana alama 22, na ikumbuke Simba ameshinda mechi 7 akidraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo tunashuhudia msimamo ndio kama hivyo unavyosomeka. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar kumalizika, kupitia ndugu Haji Sunday Manara Bugatti, mzee wa kukera, ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Mtibwa Sugar. Ameweza kumposti mrembo huyu Zailisa ambaye kwa sasa ndiye mpenzi wake Haji Sunday Manara, kisha Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho wameweza kukipata Young Africans siku ya leo. Kisha akaandika hivi: tumeshinda na rotation imetulipa, hapa akimaanisha kwamba Yanga wameshinda na mabadiliko ya kikosi ambacho tumeweza kukishuhudia siku ya leo, basi kwa upande mwingine yameweza kuifanya Yanga iweze kupata ushindi. Akamtagi Salumu Abubakar Sure Boy na kuandika hivi: Sure Boy, wewe bro ni kuliko mwamba unajua hasa. Hongera sana wachezaji wetu, mmetupa weekend nzuri. Huyu ni Haji Sunday Manara akijaribu kuwashukuru wachezaji kwa jinsi ambavyo wameweza kujituma. Lakini katika NB hapa akaweza kumalizia na hashtag inayosema hivi: watoto walipwe pesa zao. Hapa ni kijembe ambacho ameweza kukituma TFF, kwa sababu ikumbukwe kuna sakata ambalo linaendelea hususan timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 18 wakilalamika kwamba hawakulipwa pesa mara baada ya kumaliza washindi wa pili katika michuano ya under 18 ambayo imeweza kumalizika pale jijini Arusha. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia Haji Sunday Manara ameweza kuhashtag na kusema kwamba watoto walipwe pesa zao ambazo waliweza kuzitolea jasho kunako michuano ile ya under 18. Hebu bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho ameweza kukisema ndugu Haji Sunday Manara. Nini maoni jinsi Yanga ameweza kuibuka na ushindi mbele ya Mtibwa Sugar? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.